Kwamba umeenda na rekodi, takwimu na rekodi ndio vitu ambavyo Ali pamoja na Salamba mnavyo sana. Kama takwimu na rekodi ndio vinazungumza, hebu tuanze kuangalia msimamo, alafu twende kwa hatua kwa hatua. Tukiangalia msimamo wa ligi mpaka hivi sasa jinsi ulivyo, pale juu hatuna cha kuzungumza. Lakini kwenye nafasi ya pili na ya tatu tunacho cha kuzungumza. Na uhakika mtakuwa nacho cha kuzungumza. Baada ya hapo hii table tunaomba ipinduliwe sasa, tuende kwenye nafasi ya 11 kwenye namba mablue blue haya. Sasa kuanzia ya kwenye mablue blue haya nataka mnipe takwimu.
KMC hana tabu.
Nataka mnipe takwimu nzuri tu.
KMC
Takwimu nzuri tu. Tukianzia 20 twende mpaka 12. Umeelewa? Kwa sababu huku tayari 20 tayari.
20 tayari.
Umuhimu wa mechi za leo na hasa nikianza na mechi ambayo inahusisha Mbao wanaocheza na Ndanda. Ndanda mara zote wamekuwa wakimaliza ligi nyumbani wakiwa katika hali mbaya, lakini wanashinda na kubaki katika ligi kuu ya Vodacom. Safari hii kulikoni wamemalizia ugenini, na je, wataweza kutimiza yale?
Kwa kweli hizo timu of course namba 12 KMC wako sehemu salama. Tulikuwa tunazungumza hapa timu ambayo inafikisha pointi 46 tayari inakuwa na uhakika wa kubakia katika msimu ujao. Kwa hiyo kwa KMC tayari washafanikisha hiyo mission yao ya kubakia ligi katika msimu ujao. Kwa hiyo KMC wala hawana tabu. Hata mechi ya leo wanakwenda kucheza hawawezi kuwa na pressure kwa sababu tayari washafikisha alama 46 ambazo tayari wako sehemu salama. Lakini kuanzia nafasi ya 13 ambayo ni Lipuli, nafasi ya 14 Mwadui, nafasi ya 15 Mtibwa, nafasi ya 16 Mbao, nafasi ya 17 Mbeya City, ya 18 Alliance pamoja na Ndanda. Hizi timu zote leo hii kama hazitapata matokeo, maana yake ni kwamba msimu ujao zitakuwa zikishiriki katika ligi daraja ya kwanza. Kwanza kutokana na uwiano wa pointi ambazo walizonazo, kwa sababu kama unavyoona kwamba Lipuli ana pointi 44. Of course kuna timu nne zenye pointi 44 kwa maana ya Lipuli, Mwadui, Mtibwa, timu mbili ambazo zina pointi 44. Kuna Lipuli pamoja na Mwadui, lakini kuna timu nne ambazo kuna timu tatu ambazo zina pointi 42 kwa maana ya Mtibwa, Mbao, Mbeya City. Hizi zote zenye pointi 42, maana yake ni kwamba zikishinda pamoja na Alliance, zikishinda zinapata pointi 43, kitu ambacho kinawafanya 45, kitu ambacho kinawafanya wale wenye pointi 44 na wao pia lazima washinde ili wavuke salama, kwa sababu wao kama watafungwa au of course kama wakipata sare sio mbaya, kwa sababu inaweza kawa goal difference ikawa favor, lakini kama watafungwa maana yake ni kwamba hao wenye pointi 42 maana yake ni kwamba watafika kwenye pointi 45, then itakuwa shida.
Na Alliance 45.
Kwa hiyo ndio sababu hizo timu saba za chini zote katika mechi za leo haziwezi kuingia na approach nyingine zaidi ya kupata matokeo kwa maana ya kushinda ili zibakie katika msimu ujao.
Kule kuna Ihefu na Geita. Kwa hiyo hapa mwenye 15, wa nafasi ya 15 na 16, atakayekuwa nafasi ya 15 na 16 anaenda kucheza playoff na Ihefu na Geita, ambao sasa hivi katika msimamo 15 ni Mtibwa, si ndio?
Kama ambavyo
Yeah.
16 ni Mbao. Kwa hiyo timu zitakazomaliza ligi leo 15 na 16.
Yeah.
ukiangalia kama ambavyo amezungumza Ali, kitu cha kwanza ambacho tukiangalie katika msimu ambao umekuwa ni wa kipekee, maanake mpaka saa hizi kwenye mechi za mwisho kama tulivyozungumza kuna timu 7 ambazo chochote kinaweza katokea. Hiyo ni concern ya kwanza. Lakini concern ya pili, katika hizo timu 7 kuna timu ambazo unaweza ukasema unazipa kidogo uafadhali kwa sababu wanakutana na watu ambao hawana pressure kubwa. Mfano ukiangalia mechi kama ya Mwadui. Mwadui anacheza na timu ambayo haipo kwenye hilo jange, na Kagera Sugar haipo kwenye hilo.
Kagera.
Ukija kumwangalia mtu kama Mtibwa anacheza na timu ambayo haipo kwenye hiyo sakata.
Ruvu Shooting.
Lakini mechi ngumu ni kati ya Mbao na Ndanda, kwa maana kwamba wote wawili wapo kwenye sehemu moja.
Ndanda.
Kwa hiyo hakuna ambaye anaweza akasema amwangalie mwenzake kwa jicho la huruma, manake wote matokeo ni muhimu. Tofauti na mechi kama ya Alliance anacheza na Namungo, ni mechi ambayo Namungo anaweza